Katika taifa la Kenya ukiangalia pakubwa ama hata duniani kote, Afrika haswa, tukirudi hapo ni kwamba mizozo mingi hutokana na rasilimali, rasilimali kubwa ikiwa ni ardhi. Wengi wakigombana, tumeziona familia zikikosana, zikilumbana, dada akimkana kaka, kaka akimkana kaka, baba na wanawe wakikosana sababu ya ardhi. Lakini uongozi usipoweka makini katika swala la ardhi, bado tutaendelea kuona mizozo na mvutano. Swala ni kama hili ambalo sasa hivi lipo katika sheria hii ama katika mswada huu ambao unaletwa bungeni kwa mara ya kwanza, na vile vile umma unapewa nafasi ya kuweza kupeana mapendekezo yao katika kile wanahisi kinastahili kufanyiwa marekebisho kabla ya kuingia bungeni kujadiliwa na kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha. Lakini ufisadi ni moja ya vitu vikubwa ambavyo Wakenya wamekuwa wakilalamikia katika swala la ardhi. Utapeli, wizi, kuingia watu wanaoita makateli wako mule ndani. Je, watamalizwaje? Manake nilivyokusikia ulivyoweza kuuelezea daktari, ni kwamba huenda hata ndio kama tumewafungulia mianya sasa na milango mikubwa, ufisadi, makateli wote waingie ndani katika kuiba ama kunyanyasa Wakenya ambao wanatafuta ardhi hizi.
Asante sana. Mimi ninaona mswada ama sheria ya kucontrol ama kudhibiti ardhi ni ya muhimu na inahitajika, haswa hii ardhi ya kilimo, kwa sababu tukiendelea na mtindo uliopo wa kugawanya sehemu za kilimo katika sehemu ndogo ndogo, itakuwa basi hatuna mahali pa kilimo na uzalishaji wa kilimo utapungua. Ifike mahali sisi tunategemea nchi za nje kuleta vyakula na tunanunua vyakula vyote tunavyotumia nchini kutoka nje. Kwa hivyo ni vizuri ardhi ya kilimo ilindwe, lakini ikilindwa ifuate sheria na tufunge mianya ambayo inafunguliwa, ambayo inaweza leta siasa na inaweza leta utapeli na ambayo inaweza leta ufisadi mwingi katika masuala ya ardhi na uuzaji na ununuzi wa ardhi ya kilimo. Mimi kwanza ningependekeza ya kwamba katiba ifuatiliwe. Ifuatiliwe namna gani? Masuala ya uteuzi, wa ambao watakuwa wanakamati na ambao wataunda jopo la kuchagua wanakamati itenganishwe na masuala na ofisi za wale wanatekeleza, separation of functions. Na mimi ninaonelea waziri wa ardhi vile hata sasa ni yeye anaongoza masuala ya uteuzi, iwe tu ni waziri wa ardhi, ofisi ya waziri wa ardhi. Isipewe msajili wa ardhi. Msajili wa ardhi bado abaki kuwa kazi yake ni usajili wa ardhi. Kamati ama jopo ambalo
Mbona isiende kwa National Land Commission? Na ndio sana inatumika kutathmini mipaka na mizozo.
unajua, na mimi wacha nipendekeze waziri ateue, lakini katika uteuzi wa waziri afanye consultation na serikali ya county, serikali za county, kwa sababu serikali za county majukumu ya ardhi ni majukumu ambayo ni majukumu yamewekwa kwa serikali kuu na serikali ya county, na pia katika tume ya ardhi.
Serikali.
Ningependa washirikiane vile katiba imetoa hiyo mwelekeo wa kushirikiana, kuwe kuna makubaliano na wanashirikiana katika uteuzi. Serikali, jopo ambalo litateua liwe ni jopo ambalo liko na uwakilishi wa county government, na kwa county government si kila mtu, ni afisi ambazo ziko na utaalamu na majukumu ambayo yanalingana na masuala ya kilimo na ardhi. Afisi ya planner wa county, county physical planner au spatial planner, afisi ya environment ya county na surveyor wa county. Hiyo iwe ndani pale katika uteuzi. Katika national government kuwe ofisi ya waziri atateua, kwa sababu wako na idara ambayo atawakilisha. Katika ofisi ya National Land Commission hata wao wako na coordinator, hata kwa county. Hizo ofisi tatu ziwe ndizo ziko katika zile jopo, na ofisi ya interior, kwa sababu ama national coordination, kwa sababu masuala ya ardhi wakati mwingine yanaleta mambo ya usalama. Hizo ofisi, alafu kuwe na mwakilishi wa wakulima na jamii, kwa sababu tunazungumzia ardhi ya kilimo na mashirika ya kilimo yanajulikana, mashirika ya kijamii yanajulikana, hao ndio wao ndio wanawakilishwa. Tena majukumu ya hii kamati yawe ni majukumu ambayo yanalenga ardhi ya binafsi ya kilimo tu, sio ardhi ya jamii, kwa sababu ardhi ya jamii ama community land iko na sheria yake ya Community Land Act ambayo inalinda na inaweka kamati ya Community Land Management Committees. Tunaelewana? Alafu jambo lingine, tutenganishe siasa na mambo ya ardhi na uongozi wa ardhi. Kama ni mwenyekiti, kama ni mbunge, kazi yake ni ku represent, kuwakilisha watu katika bunge. Isiwe kazi yake tena na ofisi yake inaingilia mambo ya ardhi na mambo ya uuzaji na ugavi wa ardhi. Hapo ni kuingiza sumu, sumu ya kisiasa, kwa sababu watakuwa wengi wanashindania mambo ya siasa, na ukileta wanasiasa kuongoza mambo ya ardhi mashinani, vita, kwa sababu watu wengi wanashindania mambo ya kisiasa. Jambo lingine muhimu ni kwamba ambao watateuliwa ijulikane qualification zao ni zipi, na kuwe na utaalamu ambao unalingana na jukumu la kamati. Iwe kuna wataalamu ambao wako na experience ya kilimo, experience ya mazingira, experience ya usorovea, experience ya sheria, hata elders experience ya culture ni sawasawa, kwa sababu kuna traditional dispute resolution institutions ambazo ziko zinaheshimiwa kijamii, lakini ijulikane ni wapi ambao wanateuliwa. Isiwe tu kuteuliwa ni uwe miaka 60. Kuwa miaka 60, unaweza kuwa miaka 60 na unaleta madhara. Alafu katika uteuzi kuwe na balance ya gender zote, kina mama, wazee, vijana na watu hata wa umri ya kati. Iwe ni community yote, generation zote ambazo zimewakilishwa. Isiwe kuna iwe ni kamati ya wazee tu ndio wengi. Eti iwe tu ni wazee wanajua masuala ya ardhi. Kuna wazee wengi wametenda mambo ambayo si ya kisawasawa kwa masuala ya ardhi. Na kuna vijana wengi ambao wako na ubunifu, ambao wanajua wako na maarifa ya kujua hapa mazingira yataharibiwa, anaelewa mitambo ya kisasa ya maarifa, na wengi hawana kazi vijana na wamehitimu.
Na tukiangalia hususan sana swala la geospatial ambao vijana wengi wameanza kulisoma sasa hivi na ni taaluma kubwa, wengi wanajua hata ardhi ya eneo ikiwa imefanyiwa geospatial, kuna watu ambao wanaweza iangalia na wakatoa maoni ardhi inaweza kufanyiwa nini.
Wamehitimu wengi. Vijana wengi wako hata na mitambo hata katika simu zao za rununu za kuangazia hiyo ardhi ni gani na imetumiwa vipi, kama ni ya kilimo, kama mazingira ni yapi, na wanaweza kutumia utaalamu huo kusaidia hiyo kamati sana.
Na katika baadhi ya mapendekezo kwenye sheria hii ni kwamba hii kamati itakuwa ikisikiza mizozo, inaiweka wapi ama inakuja kupunguza mzigo kwa mahakama ya ardhi na mazingira?
Masuala ya mizozo, ni kweli kuna mizozo mingi ya ardhi, lakini hii kamati isiwe ndiyo inatwekwa jukumu la mizozo yote, kwa sababu inaweza kutumiwa vibaya. Watu wananyimwa haki na hii kamati pia. Tunaelewana? Mbeleni kulikuwa na Land Titles Tribunal, na tribunal nyingi zilikuwa zinaleta zinanyima watu haki. So iwe tu ni ile mizozo ambayo koti yenyewe imeamua ifike pale, ama na mizozo iwe ni mizozo ya ardhi ya kilimo, siwe mizozo ya ardhi zote. Iko tume ya ardhi ambayo ina mizozo ya ardhi ya umma, iko ardhi ya jamii ambayo iko na Community Land Management Committee. So isiwe tu ni kulumbukizwa mizozo yote. Hii si koti, hii kamati iwe jukumu lake liko katika kulinda ardhi ya kilimo. Isiongezewe majukumu ambayo yako yanahitaji utaalamu wa hali ya juu sana, na huko katika sheria zingine, na watu Wameajiriwa wataalamu kiserikali na wanalipwa, watatue hiyo mizozo. Kama msajili wa ardhi, land registrar amepewa, surveyor wa serikali amepewa hilo jukumu. Sasa ukipea majukumu ya surveyor na ya registrar, uyapee watu ambao wana huo utaalamu na uyapee watu ambao wameteuliwa na wanasiasa, hakuna kutatuliwa. Utapata mahali kwingine ni wanasiasa ambao hata wamechochea mizozo.
Mizozo.
Sasa itatatuliwaje? Na hiyo kamati inahitaji kuwa huru na iwe na qualifications na imehitimu vilivyo. Mimi ningependekeza section schedule 4 ya katiba iheshimiwe katika hii sheria na sheria ambazo zipo. Hii sheria isitumiwe kurekebisha sheria ambazo bunge haijarekebisha kama Land Registration Act na ambazo hazina matatizo, ama Survey Act ama Physical Planning Act ama County Government Act ambazo zipo.
Na kuna swala la kutathmini kiwango ambacho unaweza uza ardhi ambalo bado pia ni jukumu limepewa hawa, value ya kuangalia value ya ardhi. Unadhani ni jukumu linafaa kuwa kwao bado, na wakati taifa halina hata index ama halina mahali ambako tumeweka kwamba ardhi eneo hili inafaa kuwa bei fulani?
Ndio sababu nimesema ambao wameuandika huu mswada wameenda kuingilia utaalamu ambao hauna wanakamati. Mambo ya value ni mambo ya valuers, yani ni wakadiri wa dhamana ambayo inahitaji mtu ahitimu katika chuo kikuu na katika Institution of Surveyors of Kenya, na pia awe amesajiliwa kwa Valuers Registration Board. Sasa hii kamati ambayo imeambiwa tu inahitaji wengi wao ni wale wamestaafu, itakuwa na huo utaalamu. Sasa mambo ambayo yanafuata utaalamu ambao unaongozwa na sheria fulani, kama mambo ya kutathmini value, thamani ya ardhi, ni mambo ya Valuers Act, na kuna act nyingi ambazo zinaangazia masuala ya valuation.
Valuator, naam.
Sasa nimesema hii sheria inapingana sana na sheria nyingi za utaalamu na haijaangaziwa vizuri, inahitaji kupigwa msasa vilivyo.
Nyingine.
Na mambo ya kuamua ni ardhi gani itatumiwa vipi na kiasi cha ardhi, hilo ni jambo ambalo hata katiba yenyewe ilisema hilo jambo lipitishwe na bunge na liwe linafuata utaalamu. You know, maximum and minimum land sizes, na ni jambo ambalo linahitaji planning.
Land sizes, kwamba ukitaka kununua pia unawekewa viwango, huwezi nunua kiwango fulani,
Katiba ilisema hivyo. Ilisema bunge ipitishe kwamba kuwe na minimum na maximum land size holding, ipitishe sheria, lakini bunge haijapitisha hiyo sheria.
lakini ipo hapa,
Lakini hiyo iwezi kupewa Land Control Board, hawana utaalamu na inahitaji criteria iwekwe kwa njia ya utaalamu.
kipengee kimewekwa kwenye hii.
Kama ni ecological zone, ijulikane ni ardhi kiasi gani inahitajika katika kutoa ama kutoa, tuseme kupanda mboga, kupanda majani chai, ni gani ya mifugo, ni gani ya matunda, ni gani ya cereals, kulingana na ecological zones na planning. Lakini sasa ukiipea katika kamati ambayo umesema tu iwe na wazee wa miaka 60 na ikuwe na mtu ambaye mwenyekiti wake ako na degree tu, ako na shahada yoyote ile, tuseme sasa ni utaalamu gani hapo?
Bora kuna degree, bora kuna shahada. Naam.
Na masuala ya ardhi si masuala ambayo ni ya kuchezewa, yanahitaji utaalamu wa kindani na wa hali ya juu. Sasa hapa hii sheria inarudisha nyuma na inaleta siasa ndani na inafungua mianya ambayo inaweza kuleta matatizo kwa jamii na katika uongozi wa utumizi wa ardhi.
Ukisema mianya ni swala la ufisadi, manake ufisadi katika ardhi umekuwepo pakubwa.
Ufisadi, wizi na hata masuala tuseme, wanasema mtu akiitwa na hiyo kamati, ukiitwa na hiyo kamati unapewa notisi ya masaa 24 ama masaa 48. Sasa hata notisi ya koti inakuanga ya siku 7, ama siku 14. Sasa hii kamati itakuwa na nguvu kuliko koti. Hii kamati inaweza kuleta dhuluma katika umiliki wa ardhi na kuleta ufisadi na kuleta siasa ndani pale.
Swala la idhini, unadhani kwamba huoni kwamba utapeli pia utazidi kuwepo hapa? Maanake kuna swala la idhini ya kwamba tumeidhinisha kwamba wewe uuze hii ardhi kutoka kwa Makadhimo umpatie Suleiman aendelee kulima ama aendelee kufanya kitu chochote, lakini hili swala la idhini ndo limekuwa tatizo, na kwamba umenunua lakini kwamba idhini haijatoka, baadaye unasikia kwamba haijaidhinishwa uuze
Ni vizuri hayo maneno yawekwe kwa balance vizuri, kwa ratili vizuri, ndio idhini isiwe ina mtu anaweza kunyimwa idhini kiolela holela, ama iwe hiyo idhini inachukua miaka mingi, ama unahitaji kutoa hongo ndio upate idhini. Kumekuwa na matatizo mengi kwa sale agreement.
kwenye sale agreement.
Agreement inaweza fanywa, mkataba unaweza fanywa, lakini inabidi pia ulinzi uwe, kwa sababu mikataba ingine inaweza kufanywa katika bar na mahoteli na unapata familia haijui mzee ama mama ameuza ama kijana ameuza ardhi yao. So ulinzi unahitajika,
Na si ndo hili jopo litasaidia, maanake sasa wewe uza na mikataba yako, lakini sisi tuna idhini ya kwamba tumeidhinisha hili shamba pia kwamba liliuzwa na hivi vipengee vimefuatwa
ndio, lakini nimesema ulinzi unahitajika. Hata ardhi zingine zinahitaji idhini, sio unajua regulation ni ya maana sana, lakini isiwe ni kila transaction, kila transaction ya hiyo ardhi iwe inahitaji idhini. Kuna zingine hazihitaji, ziangaziwe ni zipi. Kama ni kule kuuza kabisa unahitaji, ama kukodisha kwa muda mrefu, kwa sababu kuna biashara ingine inafanywa kukodisha kwa miezi 6, miezi 7 pale pale kwa jamii tu.
kwa watu.
Lakini hata viwango viwekwe ni vipi, kwa sababu kuna idhini zingine zinaweza kuleta gharama nyingi sana, iwe kufanya transaction ama maendeleo hayawezekani.
Na tukimaliza kipindi hiki, labda neno lako la mwisho na wito wako kwa Wakenya, manake bado sheria hii inafanyiwa marekebisho na maoni yanapokelewa.
Mimi ningewauliza Wakenya na wataalamu wote wa kisheria, wa kisurvea, wa planning na wa mazingira na wa kilimo, wasichukulie hili jambo kuwa la mzaha. Kuna nafasi. Bunge la Kitaifa limeitisha maoni na mpaka tarehe 23 mwezi huu. Ningewahimiza wataalamu wote wasome huu mswada na walete maoni yao ya kitaalamu na wachangie kwa njia ya kufanya mswada uwe ni wa maana na ni wa kusaidia jamii na nchi.
Naam.
Na pia viongozi wetu ambao wako bungeni, ningewaomba wasiangalie tu uteuzi wa watu ambao wanawapigia kura ama ambao wako kwa ofisi yao.
Ni mswada wa kulipa huu.
Waangalie mswada ukiwa mswada wa kulinda jamii, kulinda nchi na kushughulikia maendeleo ambayo hayaleti ama yabagui kizazi cha kisasa na siku zijazo.
Naam, asante sana Daktari Mwenda Makadhimo, mtaalam wa masuala ya ardhi ambaye pia ni mwanauchumi wa ardhi, ni sorovea vile vile, ana kofia nyingi tu, bado ni mkurugenzi wa shirika la LDGI, lakini amekuwa hapa kama mwanauchumi wa ardhi kutueleza yale anayofahamu kuhusiana na mswada huo wa Land Control Act ambao ipo bungeni sasa hivi unaendelea kujadiliwa na unatarajiwa kuwasilishwa bungeni kuweza kujadiliwa na vile vile kufanyiwa marekebisho kadha wa kadha. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutenga wasaa kutazama kipindi hiki cha Jarida Alhamisi hii ya tarehe 12 mwaka 2023 mwezi wa Oktoba. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mchana mwema.